Selection.
Swala la tuzo Tanzania limekuwa na maswali mengi sana baada ya kufanyika, lakini pia tumeona kuna maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wakizungumzia namna ambavyo mchakato mzima umefanyika, lakini pia wengine wakitoa pongezi, lakini wengine pia wakitoa malalamiko, na kuna baadhi ya wasanii ambao tulitarajia tungewaona kwenye nominations ambazo zimetolewa pale na BASATA, wengine hatukuwaona. Maswali yakawa mengi sana, lakini mmoja kati ya mtu ambaye alitengeneza maswali na kutufanya sisi kama Dozen Selection kuweza kumtafuta ni P the MC Mawenge. Sasa Mawenge ana vitu vyake vingi sana ambavyo anatakiwa leo tujibu. Hii ni exclusive interview kupitia Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy, niko na Amos SSB Mawenge. Wenge, ni aje mzee baba?
Bwana poa poa, karibu Ziwalani.
E bana, kweli nimefika. By the way ni sehemu fulani hivi tulivu na nikaangalia kwa mazingira nikaona kweli maisha kweli simple like that.
Maisha rahisi.
Niambie mitikasi ikoje?
Mitikasi iko poa, namshukuru Mungu sana sana.
Mbali na mchakato ulivyoanza, mbali na wewe kufanya kazi nyingi sana mwaka jana ambazo tumezishuhudia, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wana mengi sana na ngoma zako. Vitu vikawa vingi sana, watu walitarajia kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaweza kumuona Mawenge kwenye tuzo hizi. Labda namna mchakato ulivyokuwa, namna ambavyo vitu vilivyoenda mpaka sasa hivi, maswali ni mengi. Kwa nini P the MC Mawenge hakuwepo kwenye nominations wala hatukumuona kwenye mchakato mzima wa tuzo?
Mimi niliapply tuzo na niliapply kwa sababu nilikuwa najua kabisa nachokifanya kiko sahihi.
Yeah.
Sawa. 2021 nimerelease kama kazi sita za kwangu binafsi, lakini pia nimeshirikishwa kazi nyingi sana. Yaani kwa ujumla kwa kazi nilizofanya kwa mwaka 2021 zinaweza zikafika hata 15. Sawa, na nyingi tu zimefanya vizuri kuanzia binafsi mpaka ambazo nimeshirikishwa. Kiasi kwamba tathmini ya watu wengi sana, kwa sababu hakukuwa na tuzo, tathmini ya mwisho wa mwaka, wengi sana kwenye category ya rap au hip hop walikuwa wananiweka sana mimi kama mshindi kama kungekuwa ndio tuzo. Lakini bahati nzuri zikatokea tuzo kweli. Kwa watu wakasema sasa kile ambacho kwa nakitathmini kinaenda kuwa kweli, si ushaelewa? Na mi kweli nika apply tuzo kwa sababu niko registered kote COSOTA na BASATA, na nyimbo nimezisajili kwanza, ndio nimeenda kuzinominate kwenye time frame ile ile, sijafanya nje ya muda. Lakini mwisho wa siku category zote nilizo apply nimekosa. Sijawa nominated, sijawekwa kote. Nimeweka kama mwandishi bora, nimeweka kama wimbo bora wa rap, nimeweka kama msanii bora wa rap wa kiume, nimeweka kama wimbo bora wa kushirikiana, lakini zote hizo hakuna sehemu ambayo nimekuwa nominated. Sasa nilipokuwa nikisikiliza watu wa BASATA ili at least nielewe kitu, kwa nini sipo, kwa nini hao waliopo wamepata hiyo nafasi mimi nimeikosa. Kila nikiwasikiza nilikuwa nashindwa kuwaelewa, yani kila wanachoongea nilikuwa nashindwa kuwaelewa, sababu tayari niligundua kuna matatizo mengi yametokea kwenye zile categories. Kwa hiyo nikasema inawezekana haya matatizo yamenikosti hata mimi, ngoja nisikilize ambacho wanajitetea. Nikawa nikisikiza sielewi ambacho kinaendelea, yani haki make sense. So mwisho wa siku nikaja kupata akili moja hivi, kama mimi nimeshiriki ama nimefanya kazi zote hizo pale, kwanza sijajiona, sijaona watu kama kina Country Boy, sijaona watu kama kina Moni Central Zone, mtu kama Stamina, si ushaelewa? So nikaona hili tatizo basi halijanivaa peke yangu, limewavaa wengi. Lakini watu wa BASATA wanachojitetea wanasema walishirikisha wadau, watu wanaohusiana na muziki. Mimi hao hao wadau, watu wa media ndio wanaonipigia, kwa nini haupo? Imekuwaje haupo? Naambia je, si ndo wadau au wadau gani mimi nawaambia wameshirikishwa kule? Sishaelewa, eh? Yaani wale wadau ambao wao wanasema wameshirikisha ndio wanaoniuliza kwa nini sipo. Kwa hiyo nawaambia nyinyi wadau ndio mmenisaliti kule au wale wanawasingizia nyinyi? Kama vichekesho. Lakini mwisho wa siku kote sipo, na walichokiongea to be honest kwangu hakija make sense. Yaani mimi niwaambie tu watu wa BASATA na bodi nzima ya tuzo, mimi sijawahi kuwakubali kwenye hicho walichokifanya juzi. Niliyoikubali ni serikali yangu tu kuleta tuzo kwa sababu ni kitu muhimu kwenye sanaa. Kwa serikali kupitia hichi ninachokiongea hapa, pengine wanaweza wakaona kitu na wakaweka hiyo doubt pia wao na wakaenda kuwauliza wale jamaa, kwa nini mfanye kitu kikubwa kama hichi afu watu walalamike? Ushaelewa? Na wakiruhusu serikali mianya ya watu kutoa maoni, trust me, kuna watu watafukuzwa kazi pale kabisa. Yaani serikali wakiruhusu kila mtu atoe maoni na wayascreen wayapitie, kuna watu kesho wataambiwa hawapo tena kwenye hizo nafasi zao. Ushaelewa eh? Na mimi ilivyotokea pale nimebariki wale waliopata, nimebariki waliokuwa nominated, lakini tu wasijifurahie sana kwa sababu unaweza kuwa umeshinda kwa sababu umewekwa na watu wasiohusika. Yaani kuna watu walitakiwa wawe na wewe pale hawajawekwa.
Kwa hiyo unaweza ukafurahi nimeshinda, ila umeshinda kwa watu ambao hawakuhusika na ushindani wako, si ushaelewa? Kwa hiyo nimewapa pongezi tu walioshinda na walikuwa nominated, lakini wajue kuwa wamekuwa nominated ama wameshinda kwenye tuzo zenye makosa mengi sana. So kwa sababu sijasusia tuzo na iheshimu serikali, siwezi kuisusia. So mwakani nita apply tena na naamini kwa sababu maoni mengi yamefanyika, yametoka sasa hivi, basi kutafanyika pia marekebisho makubwa sana, ikiwemo pia kutimua watu.
Anyway, ni athari zipi ambazo umekumbana nazo wewe kutokuwepo kwenye tuzo hizi ambazo zimefanyika?
Tuzo zina heshima, zina heshima. Kuwa tu pale ni heshima, lakini pia unaenda kuwathibitishia watu ambao tayari waliamini ulichokifanya. Si umeshaelewa eh? Kwa kama watu wameamini ulichokifanya, afu imefika time pale wewe hujahusishwa kwenye chochote, inawa disappoint. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nimewamind waliohusika na tuzo, lakini kuna watu wangu huko nyuma wengi au wamewamind pia. Umeshaelewa? Kwa hiyo ina disappoint kwa namna moja au nyingine, kama nimefanya kazi kubwa, kazi nyingi zilizofanya vizuri, alafu siwi recognized, kwa sababu pale ndo sehemu unapokuwa recognized kwa ulichokifanya. Na unakuta mtu yuko recognized kwa kaumbo fulani kamoja tu hivi. Si ushaelewa yani, alafu kwa hiyo inakatisha tamaa, huo ndio ukweli. Yes.
Kuna kipengele ambacho pia watu walikuwa wanauliza maswali kuhusiana na tuzo za heshima. Watu wengi sana kina Sele, kina Professor J, watu wengi sana walifanya vitu vikubwa kwenye game. Dully pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na demand sana swala la kipengele hicho cha tuzo ya heshima.
Yes.
This time around tumeona pale tuzo zimetoka kama sikosei ni tano, ni tano by the way.
5 au 6 hivi.
Tumeona Diamond Platnumz yuko pale, marehemu Ruge RIP, tumeona kuna Bi Kidude, Mama Samia na Mabeo.
Na Mabeo.
Yes. Unazungumziaje hii sehemu ya tuzo ya heshima?
Mimi nachofahamu tuzo ya heshima kwenye sehemu husika, kama sisi kwenye muziki, maana yake hawa watu wana heshima kwa kinachotokea kwenye muziki wetu. Nisikiza sababu zao. Yani mimi naweza nikawa heshima ambayo pengine sijaiona, wao wameiona. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwenye hilo, naamini walifanya uchunguzi sahihi. Lakini hiyo tuongelee kwa wale ambao sio moja kwa moja wako kwenye sanaa. Sio shaila, najua umenielewa.
Yeah, nimekuelewa.
Sasa tukirudi kwa wale ambao wako moja kwa moja kwenye sanaa, Bi Kidude right, alikuwa anastahili hiyo. Diamond no, mimi nakataa. Kwa sababu tuzo ya heshima pia inategemea na huyo mtu anaheshimu hiyo tuzo yenyewe. Sijui ushaelewa. Yule mtu hataki kusikia hayo mambo ya tuzo yenu. Yaani hiyo alishaweka wazi.
Mapema tu.
Hataki mtu yote anayehusika na lebo yake ahusike na hiyo tuzo yenu. Yaani tuzo zenu nyinyi amezipuuzia. Kazi dharau. Nyinyi kumpelekea tuzo ni uoga na udhaifu wa hali ya juu mno. Kina Dully Sykes waanzilishi wa Bongo Flava ndio hao kina Diamond wametokea kwa sababu ya kina Dully. Sasa baadaye umpe Dully hiyo tuzo ya heshima, unaenda kumpa huyo ambaye amekugomea wewe hata tuzo yako na si ushaelewa eh? Kwa hiyo mimi ile naipa big no. Yaani waliompa naona wamempa kwa manufaa yao binafsi, sio kwa manufaa ya muziki. Huo ni ukweli. Hiyo ni manufaa yao binafsi. Aidha wamekaa wamesema huyu jamaa ametususia na ni msanii mkubwa, tumridhishe kwa kumheshimisha na tuzo. Labda hicho ndio alichokifanya. Lakini kama walistahili au walistahili kupewa hiyo tuzo ya heshima kwa ambacho alikionyesha kwenye tuzo zenyewe, mimi na doubt sana sana. Kwa hiyo Dully Sykes alikuwa na fit kuwa pale. Wapo wengi of course, lakini Dully Sykes heshima yake kwenye muziki wa Bongo Flava iko recognized, inajulikana. Kwa hiyo angepewa tu Dully. So issue mbaya.
By the way, hapo hapo kwa Dully tukamtaja pia na Professor J. Tukaona ulishare clip ambayo ilikuonyesha wewe ukiwa na tuzo ya Professor J. Tuambie kuhusu hili.
Moja kati ya tuzo ambazo zilikuwa very right. Ushaelewa? Yaani hata ukifumba macho tu unaona kabisa hii tuzo inamstahili yeye. Profesa ameshinda tuzo ya mwandishi bora. Of course Profesa ni mmoja kati ya watu waandishi wakubwa na wazuri kwenye tasnia yetu ya muziki Bongo. Na amefanya hivyo kwa muda mrefu sana, toka miaka yao kwa ya zamani mpaka kizazi cha sasa. Bado anaonyesha ana skills kubwa kwenye uandishi. Dogo zetu wangechukua, yani hizi tuzo nisingeshiriki. Si nilisema naziheshimu na sizisusi, ningezisusia bro kwenye sehemu hiyo. Kwa hiyo ile ni moja kati ya tuzo ambazo zina ule uwiano, yani zinawiana tuzo yenyewe na yule aliyeipata kabisa, nifungaye. So nilikuwa na Black Rhino, mdogo wake Professor J, tukikaa pamoja, na wakati anaenda kuchukua tuzo, mimi niliposikia tu tuzo ya mwandishi bora kwanza nilikuwa sasa nione inakuwaje hapa. Niliposikia Professor J nikasema yes, this is right. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi nilifurahi pia kuiweka mkononi mwangu tuzo ambayo na heshimu inapoenda na naheshimu mtu aliyeipokea.
Yeah, ni kama blessings pia. Profesa ni mmoja kati ya watu wanaonielewa sana, wanaonikubali mno. Of course kupitia namna anavyodeliver, anavyoandika na nini. Kwa hiyo nilifurahi pia kuwa mmoja kati ya watu walioigusa ile kupata baraka za kile ambacho anaenda pia kukipokea yeye kule hospitali. By the way, tunaendelea kumwombea recover hali yake na turudi naye kwenye sanaa sawa sawa.
Hajawahi kubahatika kufanya ngoma na Profesa?
Hapana, lakini nilikuwa naelekea huko, bahati mbaya tu hili limetokea, lakini naamini Mungu atasaidia na atarudi kwenye afya yake na mipango yangu itaendelea. Profesa ni mtu ambaye hawezi kunigomea nikisema tufanye naye kitu, kwa sababu anaamini na anaheshimu sana uwezo wa P MAWENGE. Sana sana.
Uliwahi kufanya interview na Bwana Rashid Nigani? Nakumbuka siku moja kama mnazungumzia story, mnapiga story nyingi, lakini bado kazungumzia issue ya wewe kubaniwa na baadhi ya media ambazo track zako hazipigi na wengine wana demand kuanja kabisa ili uweze kukupigia ngoma. Hii kitu imekaaje?
Of course hawaendi straight kusema watu game kwanja. Yaani unakwambia unajua mwanangu, kwanza oya, mbona ngoma zangu hamchezi na nazifikisha zinafika kwenu kupitia emails, kupitia taarifa, kupitia kila kitu. Mpaka link nakupa basi hiyo hapo basi kama mnapakuaga YouTube huko mpakue. Lakini mtu anakuambia hey, bwana tunaweza tukapakua nini, lakini sasa unajua huko kwenye department unajua umcheki nani yule ukae naye chini Sasa da wote kama ndo tunamcheki huyo mtu tunamzonga hata hewa anakuwa hana. Tuko wengi ujue, kama wote ndo tunatakiwa tukamcheki huyo mtu, nafikiri ni tatizo kidogo. Labda mtu aniambie tu kwamba bwana, tunatoa nafasi kwa zile zinazoanza kufika, then kama yako ikifika itachukuliwa, bora unijibu hivyo kuliko niambie kuna mtu mwanangu kaa naye chini, ongea naye vizuri, unajua yule pale ndio yule pale. Hiyo ni tatizo sana kwenye tasnia na inaua kweli tasnia. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna wakati tusipo address, tusipoweka wazi vitu kama hivi, tunalea uovu. Si ushaelewa? Mimi binafsi ni mtu ambaye nafanya kazi zangu mwenyewe. Sina management, sina mtu yoyote. Sina chawa. Kuna watu ambao yuko nyumbani tu kalala, akishatoa mziki. Kuna mtu huyu anapiga tu simu pale, oya mwanangu, sasa tushafanya kazi ya msanii wetu hapa, tunakutana wapi? Bwana tukutane pale nani pale. Wanakutana wanapiga mbili tatu ni nini bwana, kazi ndio hii hapa, kama kuna mambo yao mengine wanayafanya hapo. Si ushaelewa? Lakini sisi hatuna watu wao. Sisi ni watu ambao tunafanya kazi zetu, tunaamini ni nzuri, watu wetu huku nje wamezisifia, basi niipeleke kwenye media ili media ikaoneshe pia ushirikiano kwenye kuwafikishia wale ambao hawajakutana na P moja kwa moja. Si ushaelewa?
Yeah.
Lakini media ndio inakuletea story hizo za kwamba mcheki fulani, unajua fulani, alafu unakaa umewapa kazi yako hawaichezi, ila inapotokea una jambo lako wewe ambalo wao kwao lina interest, wanakupigia si PA, sasa tunakupata wapi mwanangu, nataka tupige ka interview fulani na wewe. Mimi unapiga, yani kwa nini mimi nionekane kwenye interview tu kwenye TV yenu, alafu miziki ionekane ya wale ambao mfanya nao interview? Mbona wale huwatafuti mnawacheza kila siku kwenye hizi interview? Ushaelewa? Yani kuna wasanii tupo kwa ajili ya interview tukifanya mambo yetu ambao wao wanaona yana interest kwao, alafu kuna wasanii hao ni wa kuchezwa kwenye miziki. Kwa hiyo mimi sitaki kuwekwa kwenye category ya wasanii wa interview tu. Yaani wewe kama unataka kuja kwangu kwenye interview, nenda kwa watu wako wa department, waulizeni wewe mnachezaga kazi za ujamaa, tunataka tufanye naye interview. Wakikwambia wacheze usije. Yaani it's better iwe hivyo. Lakini wakwambia tunacheza, basi njoo tu. Yaani kwa sababu tunakuwa win-win. Wewe unapata content yangu ya kwenda kurusha kwenye interview, lakini na mimi nimeshinda kwa sababu nyimbo zangu kwako unazicheza. Sasa sio ushinde wewe tu. Nyimbo kacheza Harmonize, interview unamtafuta P. Nyimbo kacheza za Diamond, interview unamtafuta P. Ah, huo utakuwa utumwa tu. Kabisa.
Bwana Mawenge amezungumzia ya kwake ya moyoni, au sio bana? Tulitarajia kuona album ya pamoja na Zaid imefikia wapi?
Tumefikia pazuri sana. Kilichokwamisha ni baada ya Zaid kumaliza albamu yake ambayo anaifanya ile ya majina ya wanawake wengi, naona alipost juzi kati.
Yeah.
Ehe, na mimi ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Zaid ambao anawahusisha kwenye kila anachokifanya, kila hatua. Kwa hiyo ile album niliona toka anaanza kuhangaika nayo before sisi hatujaanza kuarrange album yetu hii. Kwa hiyo nilipoona aliduaa kidogo, nikamwambia basi tupige tushambulie huko. Ndio tukashambulia Piskali, tukashambulia Demnoma na vitu kama hivyo. Then baadaye nilipoona ameenda nayo, amemove zaidi, inakaribia kuwa mwisho, nikamwambia wewe, hebu shughulikia hii kwa sababu Zaidi hana albamu kwa muda mrefu sana.
Yeah, kitambo.
Mimi nilitoa albamu ya Cleo nadhani miaka miwili tu nyuma au mitatu. Zaidi hajatoa albamu toka Kanda Mbovu mwaka 2013 sijui.
Kitambo sana.
Tulitoa tu ya pamoja ile Mwenge Kiwalani 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, miaka 7 hajatoa. Kwa hiyo nikamwambia shughulikia hiyo itoke afu tuendelee na project ya album. Lakini album inakaribia kuisha, iko mbioni kabisa. Ya mimi na yeye.
Yes. Tutarajie pia collab na Domokaya.
Of course imeshafanyika.
Imeshafanyika bonge moja la mziki, Domokaya ndo ameshirikisha mimi na tumesha shoot tayari. Exclusive, kwa hiyo siwezi kusema director gani na producer gani, nadhani hivyo watavisema yeye mwenyewe, lakini watu wajue tu kwa kuna ngoma inakuja, video inakuja, bonge la wimbo la Domokaya amemshirikisha P Mawenge, mdogo wake ambaye wakati niko shule nilikuwa naimba ni aje atupata nikupe nikupe nini, ushaelewa?
Yeah.
Leo hii ni yule bro ananiambia pia napenda uwe kwenye kazi yako sasa. Mungu asante, ushaelewa? Yeah.
Bwana, to summarize kwa kumaliza mchongo, ushauri wako kwa BASATA, watu ambao wanasimamia mchongo mzima, nini ambacho ushauri na sehemu ya kurekebisha wapi kwa ajili ya kuweka vitu sawa ili next time tusije tukarudia makosa yale yale?
Mimi nikazie tu kauli ya waziri Mchengerwa. Nadhani kuna kakitu amekasikia au amekasense kwenye haya mambo. Alitoa tamko juzi kati akasema BASATA muache upendeleo. Si ushaelewa? Ile kauli sio ndogo bro. Yaani ile anaonekana amepata feedback kutoka sehemu tofauti tofauti ambazo zinaonesha kuna mambo yanafanyika sio sawa kwa sanaa. Si ushaelewa eh? Ambao wao ndio chombo cha sanaa yetu. Kwa mimi nikiona wewe BASATA unawasiliana zaidi na msanii fulani kwenye mambo ya kisanaa, mimi sishirikishwi. Of course ita disappoint kama msanii wa nchi yako. Niko registered kote kwa maanake nalipa kodi. Yaani kuwa registered maanake wewe unalipa kodi. Yaani kwamba COSOTA wananikata hela zangu kwa ajili ya kusimamia copyright zangu. BASATA wanakata kodi yangu kwa sababu wao ndio chombo kinachonitambulisha mimi kama msanii wa taifa. Sasa kama kodi zangu unakata, alafu hutaki kunisaidia chochote, ushirikiane na mimi kwa chochote. Sasa si uniache niwe free agent. Yaani kwamba huyo msanii jamani, mwacheni tu afanye mambo yake, tusimuingilie kwa sababu hatumsaidii kitu. Si ushaelewa eh? Kwa hiyo wanatakiwa kuonesha ushirikiano kwa kila msanii as long as huyo msanii tayari yuko registered kwenu na amefuata taratibu zote. Kwa hiyo tuwe sawa, yani usawa wangu mimi nikiwa registered uwe sawa na yule msanii unayemwona wewe mkubwa akiwa registered. Yes.
Big time sana. Bro, shukrani sana kwa time yako.
Mimi nashukuru zaidi.
Big time, hii hapa ni Dozen Selection, mimi naitwa Da Boys, ukancheck kupitia Instagram kama daboy_official. Subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection kwa ajili ya kupata update zote. Au sio bana? Nyuma ya kamera yuko SSB.